Barikiwe kwa kuwai nyumbani mwa Bwana. Shukuru Mungu nami kupata nafasi kusimama mbele za Bwana ili kuongoza maombi haya. Kwa muda ndugu alikuwa anaongoza kuhusu watoto, imeonekana endelea kuchemka ndani ya mioyo kuhusu watoto bado. Nimesisitiza tangu mwanzo nifanye nini, tuombee nini, lakini naona ya watoto inarudi na kurudi na kurudi na kupewa na mifano mbalimbali. Na hii imetokana na neno ambalo liko kwenye Ayubu 24 mstari wa 16. Kifupi tumesema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wewe na nyumba yako utamtumikia Bwana. Kwa nikaona kama mwaka huu Mungu anatuasi kwanza kwamba mwaka huu sisi wazazi na watoto tumtumikie Bwana. Nyumba nzima, asihusike baba tu, asihusike mama tu, bali nyumba nzima imtumikie Bwana. Jina Bwana ibarikiwe. Nikaona kwenye nyumba kuna baba, kuna mama, kuna watoto, kuna wasichana wa kazi, kuna wafanyaji wa kazi. Bwana anasema ni sisi wote tufanye hiyo kazi. Ni kwa sababu gani? Naomba mmoja nisamee. Nisomee Timotheo wa kwanza 5:8. Nani ananisomea? Sauti yangu nzuri sana leo.
Timotheo
Kwa
wa kwanza,
Timotheo wa kwanza 5:8.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Ya.
Lakini mtu yeyote asiwatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Hiyo ni hatari mojawapo, kwamba katika nyumba kama tumikii Bwana, Mungu hapendi. Anasema mtu asiyetunza wa kwake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, na tena ni mbaya kuliko asiye na imani. Kwa hiyo tunaweza tukakazana sisi kama peke yetu, tukaacha wengine wa nyumbani mwetu wasiendelee kumtafuta Bwana. Mungu akasema kwamba jamani, imani yetu itakuwa mbaya, yaani haipendezi Mungu. Tumekuwa tumeikana imani, tena ni wabaya kuliko mtu asiyeamini. Hiyo ni hatari. Bwana asifiwe. Tunao wa nyumbani, je, tunawatumiaje, wanamtumikiaje Mungu? Maana mwenzetu Ayubu, amini mwenzetu Yoshua aliona ni halali na ni vyema yeye kumtumikia na watoto wake. Tukiangalia Ayubu pia jinsi ambavyo aliona yumkini wanangu wamekosa Mungu, akatoa sadaka kila wakati kwa ajili ya watoto wake, kwamba yumkini katika mambo yanayofanya wenyewe huko ambako siko, yumkini amekosa Mungu, kwa akatoa sadaka hata kwa ajili ya watoto wake. Naona alichinja akatoa dhabihu ya upatanisho na Mungu kwa ajili ya watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anapendeza watoto wetu pia wajue na waelewe hili. Naomba usome Mwanzo 18:19. Mmoja asomee Kumbukumbu la Torati 6:6 mpaka 7. Ninao wasomaji kwenye nyumba.
Mwanzo 18:19.
19.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki ya hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Amina. Mungu anatamani kututimizia mazuri, kututimizia baraka, na hasa mwaka huu ambao Bwana anatufundisha haya. Ana mengi Mungu anataka kututimizia sisi, lakini anatimiza na watoto wetu. Kwa hiyo tukiacha watoto, Mungu atutimizie sisi tu, kwa sababu Mungu anaangalia uzao pia, kwamba hii anayotimizia sisi itaendelea kwa vizazi vyetu, ili Mungu wetu apate kutukuzwa, ili kazi ya Mungu iende mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu tunapomwamini, tunapomwabudu, tujue kwamba Mungu anashughulika pia na nyumbani mwetu. Kwa sababu anajua kwamba sisi tukiondoka, kwa mfano, wengine wanaotufuata sisi wataiendeleza kazi.
Amen.
Bwana asifiwe. Sisi hatutadumu milele, wapo wakina Mary washaondoka, lakini tumeachiwa kijiti, nasi tuache kijiti kwa wanaotufuata. Kwa ni ya muhimu kwamba usimwache yeyote ndani ya nyumba yako asimhudumie Bwana, na hasa watoto wetu ambao tumekuwa tukiwasahau sana kwenye vitu mbalimbali.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo Kumbukumbu 6:6 mpaka 7. Na kusome hapo.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Basi soma kwa nguvu kidogo, kwa sauti ya juu.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako
Nawe wafundishe watoto wako.
kwa bidii.
Mungu aliweka maneno yake kwako ili wewe wafundishe watoto wako. Amina, twende
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
kwa bidii. Ndio. Amina. Tuendelee ndio mstari wa 7.
Tayari wanane.
Tayari. Kwa hiyo Bwana anataka tufanye hiyo kwa bidii. Yaani kwa njia yote tunaweza kuifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka Bwana kitu kile ashanionya kidogo kuhusu watoto. Kwa hiyo napenda hata wakati wa semina hizi nimruhusu hata usije mmoja aje mmoja baki. Mwingine abadilishane, mmoja fanya bali afanye wewe. Kwa hiyo ni la muhimu watu wa Mungu, hata walio nyumbani mwetu, vijana wetu, tusiwache sana nyuma. Maana nao mbele ya Mungu ni vyombo muhimu kwa ajili ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakikosa basi wape samari ya kutojifunza ili nao waendelee kuwa na wewe katika yale. Tukiwacha nyuma ndio wanatuletea makwazo, kwa sababu hawana neno kama tulionalo sisi. Wewe unajitahidi lakini kule hawajui. Kwa ukirudi nyumbani kujaribu kufanya kitu unakuta makwazo yanakuwa mengi. Ndio maana tunakuwa na maneno mengi kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Tunakuwa na maneno mengi kwa sababu hawana kitu ndani cha neno ambacho kinaweza kuwasimamisha wasikose, wasishindwe kumkosa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kumuomba Mungu sana katika hilo kwamba Bwana tupe bidii. Mungu akamwambia hata Israeli kwamba waandike kwenye mimo ya milango kuhusu Mungu, hata kwenye mahali popote walipo waandike, ili kuliweka neno la Mungu waweze kulisoma na kulielewa kila wakati. Sio najisifu na nafurahia sana Pendo. Asubuhi watoto wake saa hizi wakiamka tu anaambia mstari wa kushika, amewashikisha mstari kweli. Kaizi kama kikaona kashangaa na kwambia Kutoka 14:14 Mungu atatupigania sisi tutanyamaza kimya. Anasema sisi tutanyamaza kimya, Mungu atatupigania. Haya, anakuja Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu. Anatamka. Na baba ndio ng'ang'ana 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 ng'ang'ana. Hebu tushikishe watoto mistari hata nyumbani. Walimu wa Sunday school wanawashikisha, lakini na nyumbani pia tafuta mistari midogo dogo tuweze kuwashikisha. Vitakuwa inajenga kitu ndani ya akili yao, havitapotea. Haleluya. Tuwashikishe watoto hata wasichana wa kazi, washikishe vitu. Na ibada za nyumbani tunaweza tukazikosa, lakini kuwashikisha vitu vidogo vidogo, kuwasemesha neno la Mungu inaweza kuwasaidia. Ili tuende pamoja sisi na nyumba yetu tumtumikie Bwana. Tusiende, tusiwe sisi tunamtumikia Bwana, sisi na nyumba zetu na waliomo ndani, watoto wetu, vijana wetu, maausigazi wetu, wote tushike pamoja. Mababa mpo na wamama mpo jamani. Amesema Mithali 22:6, wote tunafahamu, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Utu uzima anaanza mdogo. Mimi nasema hivi, sio huyo mtoto tu wa mama, tuanze kufundisha watoto tangu matumboni. Ndio maana kipindi cha wajawazito tumejifunza kwamba mtoto kaanza kujifunza akiwa tangu tumboni mwa mama, hakika anapata mwanzo mzuri. Kwenye Luka anasema watajazwa Roho Mtakatifu tangia tumboni mama zao. Kwa unapokuwa na Roho ndani ya moyo, ndani ya mioyo yao, wakati wako ndani mwa mama, inakuwa ni nzuri kuendelea katika wokovu. Maana sasa tunafundisha ukianza kwa miaka 3 inakuwa tumeshachelewa. Tunatakiwa tuanze nao wakati wako ndani ya matumbo yetu. Kama mwanangu Yesu anakupenda, kanaelewa, kanasikia Yesu ananipenda. Kwamba wewe umeokoka, kanajua mimi nimeokoka. Jamani, ni kweli, ni reality. Tunaweza tukabisha, lakini ndio ilivyo. Kwa tuendelee kuwafundisha tangu huko ili waendelee kukua, hata wakisha kuzaliwa waendelee kumjua huyo Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ujinga umefungwa ndani ya mioyo. Hii ni Mithali 22:15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali. Tumekuwa tukiwaumia sana kwa fimbo, lakini kumbe ni neno kwamba akikosa mtoto mchape fimbo, sio kofi. Sema sio kofi, fimbo. Amesema piga fimbo, maana ujinga uko kwenye akili zake. Lakini atolewaje huo ujinga? Ni kwa fimbo, itafukuzia mbali nini?
Ujinga wake. Anaendelea 23:15 anasema usimnyime mtoto wako nini? Mapigo. Maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utapiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Kumbe sagia tunabembeleza ile dhambi. Ukimchapa kidogo tu anza kusemea kwa babako. No, usimsemee kwa babake. Wewe mwenyewe kwa fimbo mchape. Yumkini katika amani. Maana pia tunapiga kwa fimbo kwa hasira. Namshukuru Mungu muda fulani Mungu apita watoto wadogo wale. Ni kwanza hata kwa accumulate wanayoyafanya, nikingoja baada ya kula jioni namkalisha Tumaini, ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu hapendi kabisa. Na amesema nikuchape fimbo. Kuna muda mpaka nikaenda shuleni. Nikamwambia mwalimu, Tumaini anakosa shuleni. Anacheza. Sasa Biblia inasema nimchape fimbo. Nimekuja na fimbo nimchape hapa darasani ili wenzake wajue kwamba ni vibaya. Wewe akasema mama, mama, mwache mtoto usimpige na fimbo. Nikasema namvua kaptula hapa sasa hivi, namchapa kwa sababu anatania shule. Anatania shule. Namchapa. Alikuwa akitoka nyumbani anafika pale famu, anaangalia nguruwe, anaangalia kuku, haendi shuleni. Kiangalia madaftari hajaandika kitu. Ndio hicho mama, tuangalie pia tuwasaidie madaftari yao wanafanya nini kila siku shuleni. Haleluya. Kwa nikaenda nikasema tu na kumtisha. Nikaenda nikamwambia mwalimu darasa la Tuma akanionyesha. Nikaingia nikamwambia mjambo, shikamoo mama. Kama marahaba. Nina swali moja tu. Tumaini jamani mwanangu hajaingia darasani. Sasa Biblia inasema tumchape fimbo ili ujinga utoke kwenye akili yake. Sikumwambia hata pasa, nimeenda mwenyewe. Haleluya. Nikasema nileta fimbo na mchapa, maana ujinga lazima utoke kwenye akili yake, apate kupenda shule. Basi watoto nimeshika fimbo. Tena namvua kaptura hapa. Mama hapana hapana. Nikasema msamehe mama, msamehe. Wakaongea na mwalimu, mama msamehe, msamehe. Nikamwambia Tuma umepona. Kiboko nilikuwa kupiga hapa shuleni hapa darasani. Lakini sasa wenzako wamekuombea msamaha na kusamehe. Haleluya. Jamani, tangu pale mtoto alipika, aliendelea shule vizuri mno. Aliendelea vizuri sana. Fimbo inaondoa kweli ujinga. Yaani simtaka kumhurumia. Biblia inasema utampiga hata kufa, lakini utakuwa umeokoa, atakuwa anaona mama kuna fimbo. Namshukuru dada Rona na fimbo zake kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo fimbo ni muhimu kwa nayo tu hata juu pale kwamba hii fimbo na kuchapa nayo ili mtoto ajue kwamba ni hatari kucheza na kile unachomwambia, kwamba you are serious na kwamba kila hafai kukifanya ili Bwana apate kumsaidia. Kwa sababu huyu mtoto anatakiwa kuwe au kizazi cha sisi kuachia huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuwasaidie ili Bwana pia apate kuwaongoza na kuwalinda katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, kuna vitu ambavyo vinafanya watoto saa nyingine tusiseme tu na maneno yetu, lakini kuna vitu katika nyumba ambavyo pia vinafanya watoto wetu waweze kuwa tofauti. Kuna mitoi fulani tunayo nyumbani haifai. Katika mitoi yako ya simba, mitoi yako ya chui inakusaidia nini wewe? Chui ana hasira, simba ana hasira. Unaweka ili nini? Je, ni roho. Angalia mitoi ile. Sasa mtoto anasumbua, kumbe umeweka kinyago cha yeye kutopata roho au dozi ya kuweza kusumbua kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Picha jamani, mimi mwenyewe napigana sana vile picha. Lakini nashukuru kale kanuni kaizi nikaanza kufahamu. Kakiangalia tu bibi inatisha, mimi sitaki. Hii sitaki. Futa futa. Najua kanaelewa. Kanaelewa. Sasa mtoto asikuwa anang'ang'ana tu kuangalia matakataka machafu. Hatari. Kwa inabidi pia Mungu atusaidie katika hiyo. Marafiki zake na nani? Tulishuhudia Marekani na Tumaini. Kuna watoto walikuwa wanaangalia video kificho. Kwenye kuangalia video ile wakaona watu fulani wamemchukua mtu wamemchinja. Wakachukua damu yake wakanywa. Baada ya kunywa wakawa ajabu ajabu. Sasa vile mtoto vinaangalia. Mwisho baadaye ikabidi kesho yake nikasema Bwana, hebu tuangalie hivi kweli ukimchinja mtu inakuwaje na ukinywa damu yake inakuwaje? Marafiki vikaungana, si vitatu vinne vile wawili, unajua historia hii, wasichana wawili wakachukua visu toka nyumbani wakaenda kwenye shule ya kindergarten, sio? Wakajificha chooni. Kwa wale watoto wakija tu tunachinja, alafu tunakinga damu zao, alafu tutakunywa tuone kinachotokea. Jamani marafiki, haleluya, marafiki wa watoto wetu, Mungu atusaidie kuwajua, na tukijua tuwaepushe watoto wetu. Hebu mwaka huu tufanye bidii na watoto.
Sio kuwaombea tu, lakini tufanye bidii na hiyo. Sasa tunatamka kwa sababu sasa mtoto akinywa damu atakuwaje huyu? Sasa atakuwa mkatili kabisa humo ndani. Unaweza kukuchinja hata wewe. Kwa hiyo tuangalie hilo kwamba je, watoto tunafanyaje? Kwa hiyo mambo ya watoto bado yanahitaji sana maombi na kutendea kazi, ili Mungu tuache vizazi ambavyo vinamhofu Mungu, vinamwogopa Mungu, vitachukua nafasi ya kulipeleka neno mbele zaidi. Wakati sisi tumechoka, wenyewe wataendelea. Ndio maana Biblia inasema watoto ni kama risasi ndani, yani risasi ya mwindaji. Risasi ni kama risasi ndani ya mwindaji, kwa mwindaji. Kwa mwindaji anapokuwa na risasi, ana bunduki ambayo haina risasi, haipigi jamani, si ndio? Lakini risasi kiwemo akipiga anapata kitoweo. Kwa hiyo sasa sisi watoto ni kama bunduki yenye risasi. Kwa hiyo watatupigia mawindo, watatupa vya tuwe tukiwalea vizuri, watatutunza, watuangalia, watatutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo muda umeisha wa kusema maneno mengi, lakini kwa nafikiri kwamba ni ya muhimu sasa hivi. Naomba sasa hivi tuombe mno Mungu. Mungu uwalee watoto katika njia ipasavyo. Katika njia ipasavyo. Kuwalea watoto katika njia ipasavyo. Pia waendelee kukua hata kumjua Mungu. Kwa hiyo tuombe Sunday school, watoto wakazane, tukazane wa mama na wa baba. Watoto waje Sunday school, wasome, wajaze ile neno. Wakariri mistari manyumbani nao kwa mama mapambo mwalimu, wakaririshe tena mama, wakaririshe tena wenye wa mistari ya Biblia, na sisi huku nyumbani tukazana kuwakaririsha. Wafundishe kuheshimu na kutii. Ndio maana fimbo inatakiwa, asipotii chape fimbo, kwa sababu anatakiwa atii na wana heshima kwa wakubwa na kwa wadogo. Tuache kizazi chenye heshima, kizazi chenye utii ambacho kitaweza kuendeleza kazi. Amina. Kuamini kanisa kwamba kanisa ni kanisa la wokovu, ni mahali ambapo ni pa muhimu kwa moyo wake. Apende kanisa. Maana mwingine twende anapenda kanisani, lazima ajue kanisani ni lazima aje, na lazima akae atulie, ajifunze. Ya Bwana ibarikiwe. Amina. Basi watu wa Mungu, na nyumbani nako tukazane kuombea, lakini tukazane pia kuelekeza, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo bado naomba tuendelee kuomba namna Mungu atusaidie kuwalea watoto mwaka huu. Mlango umefunguliwa sasa. Tuwalee kwa maombi, tuwalee kwa vitendo, tuwalee kwa vitu vyote ambavyo Bwana atakupa ufunuo, atakupa ufunuo kwa njia hii. Naomba tuombe katika hili. Haleluya. Mazungumzo mabaya huharibu tabia mbaya, huharibu tabia nzuri. Mtoto ukiona anaanza kwa maneno mabaya ya vizazi vya sasa hivi, mwambie kabisa haipendezi hiyo. Mwambie hiyo neno sio la sasa, sio la Yesu, achana nao. Bwana atusaidie katika hilo. Amina. Tumeelewana cha kuombea watoto bado, anza kulea tangu akiwa tumboni. Hapo ni rahisi kumwelimisha, maana ana utawala wote, na neno litanasa kwenye akili na kwenye moyo. Akizaliwa inakuwa mwendelezo. Kwa hiyo kumjua Mungu na kufanya hayo yote. Wa baba nanyi naomba mshiriki sana wake zenu wakiwa wajawazito, ombea, zungumza na mtoto akiwa tumboni mwa mama, shirikiana na mama. Kwa sababu mnawatetea dada, maisha ya mama anahangaika tena mimba, anahangaika na soma, zungumza na mtoto akiwa tumboni mama mke wako. Mimi ni baba, wewe umeokoka, wewe unampenda Yesu, wewe ni mtumishi, wewe ni nabii wa Mungu, wewe mwinjilisti wa Mungu, mtumishi mwema. Yaani tamka neno ambalo Bwana atakusaidia kutamka kwa ajili ya watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame twende kuombea hilo jambo, kuwalea watoto katika njia ipasayo. Na Bwana atakupa maneno kama ingine tumesoma, mengine Bwana atakuongeza kuyasoma. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Baba yetu, hatuna Baba, Mungu mwema.
Haleluya. Naona tumeliona ndani ya mioyo yetu, Bwana atatusaidia kufanya hivyo. Shika neno hilo la Yoshua 24 mstari 16. Kifupi tu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu rudia. Imeandikwa wapi? Yoshua ngapi? Mstari wa inasema,
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Je, unayo nyumba? Unayo nyumba? Basi wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana. Tuahidi hivyo mwaka huu kwamba Bwana ametufundisha, mimi na nyumba yangu nisiache watu wengine nyuma, wakati sisi tunaenda wenyewe, wenye tunaacha nyuma itakuwa ni kwazo kwetu, itakuwa ni mwiba kwetu. Biblia inasema itakuwa tanzi, itakuwa mwiba, itakuwa mtego kwetu kama tutawafundisha wale tunakuwa ni sisi tu. Bwana atusaidie na Bwana atutie nguvu. Amina. Basi pale ulipo saa hizi wewe jikabidhi kwa Bwana, unapokwenda kufanya chochote kile, Bwana aende na wewe. Kwa kuwa umekuwa nyumbani mwa Mungu, neno la Mungu linasema kwamba anatuamsha asubuhi hata asubuhi apate kutushikiza maneno yake. Anatuamsha asubuhi hata asubuhi apate kutuonyesha direction. Anatuamsha asubuhi hata asubuhi apate kutuongoza cha kufanya. Basi mwambie Bwana akuongoze sasa, hatua hata hatua kwa kile unaenda kukifanya kwa muda wa dakika 2 tu. Hebu mwambie Bwana mwenyewe. Ubarikiwe Baba Mungu wa mbingu na nchi. Utukuzwe Jehova.